Crazy Rocket now available on PMBet.
Bilionea na mkurugenzi wa kampuni ya Tesla na X, zamani kama Twitter, Bwana Elon Musk ametangaza kuanzisha chama kipya cha siasa kinachoitwa America Party, akisema lengo lake ni kurudisha uhuru kwa wananchi wa Marekani, ambapo hatua hii ikiwa ni ya kujibu hali ya kisiasa ambayo kwa maoni yake inafanya kazi kama mfumo wa chama kimoja. Tangazo hilo limekuja baada ya kufanya kura mtandaoni kupitia jukwaa lake la X, ambapo zaidi ya watu milioni 1 walipiga kura na asilimia 65 wakaunga mkono kuanzishwa kwa chama hicho. Na Musk ameeleza kuwa chama hicho hakitalenga kugombea urais bali kitawania viti vichache katika bunge la Marekani ili kuleta ushawishi wa kweli kwenye mchakato wa kutunga sheria. Elon Musk pia amedokeza kuwa chama hicho kitaweka mkazo katika kupunguza matumizi ya serikali, kupambana na urasimu na kulinda uhuru wa raia, ingawa hajaeleza kwa undani sera rasmi za chama hicho kwa sasa, ila watu wengi wameona hatua hii kama mwendelezo wa tofauti zake za wazi wazi na rais wa Marekani Donald Trump. Hata hivyo, inaonekana chama kipya kitaingia kwenye changamoto kubwa, hasa kutokana na mfumo wa Marekani wa vyama viwili vikuu, yani Democratic na Republican, ambapo ni vigumu kwa chama kipya kupata nafasi ya kujiimarisha kitaifa, na hata sasa haijajulikana ni wanasiasa gani au watu gani mashuhuri wataweza kuungana na Elon Musk katika chama hicho. Sasa ikumbukwe tu katika kampeni za kuwania urais, moja kati ya watu waliokuwa karibu na kumpa dhamana Donald Trump ni pamoja na Elon Musk, ambaye alisimama naye wazi wazi, na hata baada ya kuchukua nafasi Ikulu alimpa upendeleo wa nafasi mpya na kitengo kipya katika ngazi za serikali ya Marekani. Lakini pia Donald Trump aliwahi kusema uhusiano wake na Elon Musk umefikia mwisho. Elon alichangia takriban shilingi bilioni 665 kwenye kampeni za Trump, ila wamekuja kutofautiana kwenye muswada wa kodi, na hapo Elon akaanza kumkosoa Trump mitandaoni. Trump amesema Elon ameidharau ofisi ya rais. Lakini pia hata mikutano mingi ya pamoja tuliwaona wakiwa pamoja, na urafiki huo ulitabiriwa kuwa moja kati ya urafiki bora kati ya mfanyabiashara mkubwa na mwanasiasa. Lakini hatimaye wamefikia hatua mpaka ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anatafuta njia yake. Je, Elon Musk baada ya kuanza njia yake atafanikiwa kusimama tena na kuwa mkubwa katika siasa za Marekani kama ambavyo alikuwa amejishikiza ama ameambatana na Donald Trump? Hebu shiriki nasi kwenye maoni hapo chini.